Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Dr. Seleman Jafo amewataka Watanzania kutoiga mambo kutoka nje kwa kuwa yanaenda kuathiri vizazi vilivyopo na vizazi vijavyo kutokana na baadhi ya mambo kwenda kinyume na maadili na maandiko ya vitabu vya dini zetu.
Dr. Jafo ametoa angalizo hilo katika mashindano ya kuhifadhi Qur'ani ya Jumuiya ya Waislamu wa Wilaya Kisarawe na kuwataka Waislamu, wazazi pamoja na jamii yote kurudi kwa Mwenyezi Mungu kwa kuwa vitendo viovu vinasababisha nchi kukosa baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Letu la Tanzania, tukitaka tuliokoe taifa letu, ni lazima tusimame kama Watanzania tunaosisitiza ajenda ya maadili. Leo hii dunia imeharibika sana. Leo hii kuna watu wako tayari kutoa fedha nyingi kufadhili watu na makundi mbalimbali, lakini ajenda kubwa ni swala zima la binadamu wapotoke kinyume cha utaratibu ambao Mwenyezi Mungu ameelekeza. Katika hili ndugu zangu, kupitia forum hii ya leo, niwaombe kusisitiza sana ajenda ya maadili iwe ni kwetu sote
Inashangaza sana hii dunia, watu wanatoa mabilioni ya shilingi, wanatoa pesa kwa ajili ya kutengeneza ushoga, mambo ya ovyo ovyo, usagaji, lakini hawa hao wayahjuzuna an tajmil akhlaqihim, wanashindwa kutengeneza tabia zao, tabia zao zinakuwa mbovu, lakini wanatoa mabilioni ya shilingi kwa ajili ya kuwekeza mambo ya ushoga, mambo ya ovyo ovyo.
Aidha, Dr. Jafo akasisitiza suala la utunzaji wa mazingira lakini pia maadili kwa viongozi wanaopewa dhamana ya kuongoza, huku akisisitiza kuwa misingi ya dini ndiyo njia pekee ya kuwa na viongozi waadilifu katika jamii.
tuliofanyika hapa chini ya JUWAKI. Ni kazi kubwa ya kutengeneza vijana wanaomwogopa Mungu, wenye hofu ya Mungu. Na hii ni kazi hii haina mbadala. Ni kazi ambayo vijana wetu tunawatarajia mara baada ya kupita katika mlolongo huu, hata wanapokuwa katika dhamana ya viongozi, katika uongozi wao wataweza kufanya mambo yenye kuelekea katika swala zima la kumwogopa Mwenyezi Mungu.
Mashindano hayo ya kuhifadhi Qur'ani yalishirikisha vijana waliohifadhi juzuu 1 hadi 10, ambapo vijana waliweza kujinyakulia zawadi mbalimbali ikiwemo fedha taslim.
الذي له ملك السماوات والأرض.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo ambayo mtazamaji kimsingi